Kwa vyovyote atakavyokuwa. Na majina mabaya haya yanaelezwa kwamba moja miongoni mwa alama ya majina mabaya ni lile ambalo ukimuita mtu anachukia. Majina yale ya lakabu ya utani. Mtu anaweza kawa na jina la utani, lakini ukimuita unajua anachukia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakataza tusiitane majina hayo kwa sababu yanaondoa mapenzi. Na miongoni mwa majina mabaya ni mtu kumuita ya fasik, e muovu, ukamuita ewe muovu au we khabithi la amali au hivi na vile, jina lolote baya ukamuita mfano ya fasik, au ukamuita muumini mwenzio ya kafir, e kafiri, ukamuita bwana kafiri huyu, na mfano wa hayo, kama vile kuitana mtu mnafiki na majina mengine. Wala tanabazu bil alqab, msiitane majina mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala hapendi. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, ubaya ulioje wa kuitana majina mabaya baada ya kuwa ninyi mmekwisha amini, mmeshakuwa waumini, leo mnafanya jambo baya, jambo la kuitana majina mabaya. Bi'sa lismul fusuq, ubaya ulioje wa majina hayo, ubaya ulioje wa kuitana majina hayo, ya fasik, ya kafir, baada al-iman, baada ya ninyi kuwa mmekwisha amini. Hili ni jambo ambalo halifai, na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waman lam yatub, yule ambaye hakutubia akawa anaendelea na tabia ya kuwadharau watu, anaendelea na tabia ya kutukana tukana, anaendelea na tabia ya kuwaita watu majina mabaya, kisha hakutubia akaendelea na tabia hiyo, Allah tabaraka wa taala anasema faulaika humu dhalimun, hao ndio madhalimu wenyewe. Ukisikia mtu dhalimu ni mtu ambaye anaambiwa kuhusiana na ubaya wa tabia hizi kisha akawa hataki kuziacha. Allah anatangaza anasema huyo mtu kama atakuwa na majina mengi, lakini moja miongoni mwa majina na sifa zinazompendeza huyu mtu ni kuitwa dhalimu. Dhalimu ni jina baya sana, ni sifa mbaya, mtu kuwa dhalimu ambaye amedhulumu nafsi yake, amedhulumu nafsi za ndugu zake. Hili ni jambo ambalo bila shaka kwa kuitwa jina hilo au sifa hiyo, tunatakiwa kila mmoja ajitahidi kuacha tabia hizo, kwa sababu tabia hizo wewe haziwezi kukupatia faida yoyote. Muite mtu majina mabaya kadri unavyomuita. Mfano, namuita jina la kafir. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba unapomuita ndugu yako ya kafir, ya kafir, basi jina hili unapomuita kafir, anasema basi kuna kitu kinakuja kinatafuta hiki kitu, kinaangalia, kinaenda kwa yule aliyeitwa wewe kafiri. Kama akiwa ni kafiri basi kheri, lakini akiwa sio kafiri basi ile laana inatoka kwa yule aliyeitwa kafiri inarudi kwa huyo ambaye aloita. Kwa hivyo inapatikana hali nzito mtu kumuita ndugu yake kafir, fasik na majina mfano wa hayo. Jambo hili halifai na mtu huyo atakuwa ni dhalim. Allah tabaraka wa taala atujalie tuweze kujiepusha na tabia hizo. Pia Allah tabaraka wa taala akatukataza na tabia nyingine, akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na wingi wa kudhania. Jiepusheni na wingi wa kudhania. Kudhania dhania nayo ni tabia miongoni mwa tabia ambazo baadhi yetu tunazo. Umemuona mtu ana hali fulani, wewe ukamdhania vile unavyotaka, hali ya kuwa hujui uhalisia upoje. Hapana, usimdhanie. Dhana huwa mara nyingi inasababishwa na khawatiru ashaitania, yale mawazo ya kishetani shetani yakimtawala mtu. Ataanza kwenye mawazo yake, akimuona mtu Anaanza kufikiria yule ninavyomuona yule atakuwa ana tabia fulani, yule atakuwa mwizi, yule atakuwa mshirikina. Ukimuuliza hoja ya yeye kuwa mshirikina ni nini, atakwambia nimemwangalia macho yake nimeyaona kama ni mekundu mekundu hivi. Haya, huko kuona hayo macho yake una hoja gani juu ya hilo? Huyu nahisi mwizi, sababu nini? Anakwambia namuona huyu ni jirani yangu, anarudi saa 6 usiku, anarudi usiku wa manane, atakuwa ni mwizi. Haya, una yakini gani juu ya hilo? Huna yakini. Jambo hili ukilifanya ukiwa na tabia ya kudhania dhania watu, hili ni jambo ambalo ujue kwamba wewe unakosea, unamkosea Allah tabaraka wa taala. Ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na wingi wa kudhania. Allah tabaraka wa taala anasema inna ba'dha dhanni ithm, hakika baadhi ya dhanna ndani yake kuna madhambi. Hizo dhanna ukimdhania mtu kwa uzuri, maana hapa kuna dhanna za aina mbili. Usifikiri kwamba dhana mbaya eti baadhi hazina madhambi. Kuna dhanna kumdhania mtu kwa uzuri na kuna kumdhania mtu kwa nini? Kwa ubaya. Inna ba'dha dhanni ithm, hakika baadhi ya dhanna ndani yake kuna madhambi. Dhana yoyote unapomdhania mtu kwa ubaya, ujue kwamba ndani yake unapata dhambi, wala upati thawabu. Ai mu'tham, yani maana yake ni yenye kulipwa madhambi. Wa huwa kathir, na dhanna mara nyingi huwa dhanna inapokuja ndani yake ina madhambi nyingi katika dhanna. Kadhanni su, kama vile kudhania mtu kumdhania ubaya, bi ahli alkhair, kuwadhania watu wa kheri. Watu wa kheri wewe ukawa unawadhania vibaya, jambo hili halifai. Minal mu'minin, katika waumini, wahum kathir, na hao wapo wengi, baadhi ya waumini ambao wana tabia hii ya kuwadhania watu wa kheri, kuwadhania mambo mabaya. Ndugu zangu, unapomuona mtu amesimama barabarani, labda mwanamke na mwanaume, kitendo cha wewe kudhania jambo hili litakupelekea sehemu mbaya sana. Haifai kufanya hivyo. Unapomuona mtu kasimama sehemu, wewe ukaona mchukulia vile unavyotaka wewe, hapana, usifanye hivyo, pita na yako. Wewe Muislamu huruhusiwi kufanya hivyo, ukawa unawadhania watu vibaya. Anasema Allah tabaraka wa taala baada ya kukataza kuhusiana na dhambi hii ya dhanna, akasema wala tajasasu, wala msichunguzane kwa ubaya. Angalia, min ajabi alquran, miongoni mwa maajabu ya Quran, Allah amekataza dhanna kisha akakataza kuchunguzana, kwa sababu siku zote mtu hawezi akachunguza kama hajadhania. Unaanza kumdhania yule aliposimama pale hivi ana nini yule, baada ya hapo ndo unafanya nini? Kumchunguza. Sasa imekatazwa swala la kudhania na ikakatazwa swala la kuchunguza, kuwachunguza watu. Maana mtu anaweza akasema mimi sasa sitaki kudhania, hebu acha nimchunguze ili nipate ule ukweli ndani yake nijue, kumbe dhana ni mbaya. Haya, tajasasu nayo vile vile haifai kumchunguza mtu kwa ubaya. Wala tajassasu, wala msichunguzane. Maana yake la tatbau aurati almuslimin, msiwe na tabia ya kufuata yale mapungufu ya waumini, yale mambo ya aibu ya waumini. Ukiona muumini ana jambo fulani la aibu, wewe usilifuatefuate jambo hilo. Almuslim, Muislamu alivyo kanahad, Muislamu anakuwa kama kiumbe anayeitwa nyuki. La kadhubab, Muislamu hatakiwi kuwa kama nzi. Nzi tabia yake ni kutafuta sehemu chafu chafu tu, akiona sehemu kuna uchafu ndo anaenda kutua. Lakini nyuki yeye anatafuta sehemu nzuri nzuri zenye maua. Matokeo yake, angalia, nyuki amekuja kuleta shifaa kwa watu, ni sababu ya shifaa. Ile asali ndani yake kuna tiba, kuna pozo. Lakini nzi kwa sababu ya tabia yake ya kutua katika sehemu chafu chafu, amekuja kuleta magonjwa, ameingiza magonjwa. Hivyo hivyo muumini ambaye Tabia yake ni kufuata zile kasoro za waumini. Huyu kadhubabe, mfano wake ni kama nzi, anasababisha maafa, anasababisha watu kutokuelewana, anavunja heshima za watu. Iyakum wa aurati lmuslimin, jiepusheni ndugu zangu na zile kasoro na aibu za Waislamu. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkuru uyuba nafsika, unapotaka kutaja dosari za mwenzako, kuangalia makosa na mapungufu ya mwenzako, nenda kwanza kaangalie mapungufu yako. Ikhwa, kad ja'alana Allahu tabaraka wa taala ainain wa lam taj'al ayun. Allah tabaraka wa taala amejalia sisi kila mmoja ana macho mawili, na wala hakutujalia macho matatu au zaidi ya matatu. Kwa nini? Ainun, jicho moja hili tuliojaliwa sisi, likainara mahasina nnas, ili twende tukatizame mazuri ya watu. Jicho moja ni kwa ajili ya kutizama mazuri ya watu. Tukishayaona mazuri ya watu, tujifundishe na sisi tujirekebishe, tuige yale mema yao. Wa ainun kainara auratina, hili jicho la pili ni kwa ajili ya kwenda kutizama mapungufu yetu na dosari zetu. Hatuna jicho la tatu la kutizama aibu za watu sisi, na hatuna nafasi hiyo ya kutizama maovu ya watu. Limadha? Ni kwa nini? Lianna Allaha tabaraka wa taala la yuhasabu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala hana mpango wa kuhisabu, ai hisabak, kuhisabu hisabu yako wewe, ma ghairika, akachanganya pamoja na hisabu ya mtu mwingine. Kama tadiru tudanu, kama unavyofanya ndugu yangu Muislamu, na wewe utafanyiwa. Leo ukiwa kazi yako wewe ni kufuatilia aibu za Waislamu, na wewe hutokufa mpaka Allah tabaraka wa taala akudhalilishe. Kwa hivyo nenda kaangalie dosari zako ili uweze kujirekebisha. Nenda katizame mazuri ya watu ili uweze kujirekebisha, na wala usiende kufungua mlango wa kutizama zile aibu za watu. Ukitizama hivyo utafungua mlango wa tajassasu, wa kuwachunguza chunguza watu. Jambo hili ni haramu. Lakini ukifungua mlango wa jicho la nne kutizama mazuri yako, basi utakuwa na kibri na riaa, utajiona wewe ni bora kuliko wengine. Utakuwa umefungua mlango wa kibri na mlango ule wa kujiona. Wala tajassasu. Pia Allah tabaraka wa taala akasema, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala wasisengenye baadhi yenu kusengenya baadhi nyingine, msisengenyane. Ai la yadhkur bishaiin yakrahuhu, yani usizungumze kitu chochote ambacho kinamchukiza ndugu yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam, suila nabii sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na dhambi ya nini? Ya nini? Kusengenya. Kusengenya ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akafafanua akasema, ni mtu kutaja yale yaliyopo kwa ndugu yako ambayo akisikia atachukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, vipi ikiwa hilo jambo amelifanya kweli? Yaani mimi ninapomsengenya kusema fulani faala kadha wa kadha, amefanya jambo fulani na fulani, ikiwa ni kweli. Mtume akasema inkana hakadha, ikiwa ni kama hivyo ulivyosema, yani ni kweli, faqad iktabaita, wewe utakuwa umemsengenya, unapata dhambi. Kama kafanya kweli, ukisema kwamba fulani bwana kafanya jambo fulani jambo fulani, umemsengenya, wewe unapata dhambi. Lakini akiwa hajafanya, basi utakuwa umemzulia, na kumzulia mtu pia ni dhambi. Kwa hivyo ndugu zangu, hatuna sisi nafasi ya kwenda kuangalia mambo ya watu, kwa sababu hawa watu hawawezi wakatusaidia hata thawabu moja. Hayo madhambi yao wala hayawezi akakuathiri wewe chochote, kwamba labda kwa sababu ya dhambi zake wewe ubebeshwe zigo, lazima umseme ndo labda uweze kuepukika na hiyo dhambi yake. Hapana, muache na yake, mlinganie, muombee dua, lakini hatuna nafasi ya kuweza kumsema mtu kuhusiana na tabia yake aliyo. Allah tabaraka wa taala akasema, ayuhibbu ahadukum, hivi anapenda mmoja wenu, an yakula lahma akhihi maitan, kula nyama ya ndugu yake aliyekufa.
Kuna mmoja wenu nyinyi ambaye jambo hili linampendezea kwamba ndugu yake amekufa, sasa labda ikawa mboga hakuna, watu wakasema jamani, tusipate tabu ya kutafuta mboga, huyu ndugu yake marehemu aingie ndani huko na kisu, aende akakate mkono na mguu, tuje tuchome hapa tupike ugali tule. Hivi kuna mtu anatamani hivyo? Anapenda? Subhanallah. Allah anafananisha, anasema kumsengenya ndugu yako Muislamu ni sawasawa na kula nyama yake. Ni heri uende ukale nyama ya maiti kuliko kumsema ndugu yako Muislamu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa mwanamke mmoja, ilikuwa ni ndani ya mwezi wa Ramadhani, watu wakiwa wapo ndani ya saumu. Mwanamke yule alikuwa saumu imemzidi mpaka kadat antamut, yule mwanamke amekurubia kufa, kuondoka duniani kutokana na hali alivyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha maswahaba, akawaambia hebu nileteeni bakuli. Likaletwa bakuli, akapewa yule mama.